Kwa masikitiko makubwa tulipokea taarifa hii mida ya saa 12 za jioni kwamba kuna wananchi ambao wamekula chakula ambacho kinasadikika kilikuwa kina sumu, lakini kwa ufuatiliaji tuligundua kwamba chakula hichi walikula tokea jana, lakini kwa masikitiko makubwa wao walishindwa kutoa mashirikiano na kueleza ili sisi serikali kuweza kutoa msaada kwa hawa. Lakini mida ya saa 8 mtoto mmoja alifariki dunia na saa 1 ya usiku mtoto wa pili naye vile vile kafariki dunia. Idadi ya wananchi hadi sasa hivi hatujaipata kamili. Mpaka sasa tuna idadi kama ya wananchi kama 14. 14 katika familia tofauti tofauti. Lakini familia ambayo imeathirika ni familia ya mzee ya Sefu Mzee Hamisi, ambao yeye ana wake wawili. Katika familia zake zote za wake wawili zimepata athari kubwa, lakini alhamdulillahi kwa jitihada za madaktari wetu, baada ya kugundua kama wamekula vyakula vyenye sumu, wamechukua jitihada za dhati kuhakikisha wananusuru maisha ya wananchi hawa. Wito wangu kwa wananchi, na waomba sana watoe mashirikiano pale ambapo patajitokeza tatizo lolote lile, kwa sababu mashirikiano yao ndio yatakayotupa ufafanuzi sisi serikali na kuona jinsi gani ya kuweza kuzinusuru zile jamii ambazo zimeathirika na majanga yoyote yale.